Shukuru Baba, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna anayeweza kuokoa kama wewe. Tumekukimbilia Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Tumekuja katika nyua za nyumba yako tena jioni ya leo, tuhudumiwe na wewe Bwana, maana bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakuabudu Mwokozi wa ulimwengu. Tazama, uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Asante kwa ajili ya uzima wa milele. Asante kutupa uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Tunaliadhimisha jina lako Bwana, tukisema hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye kuokoa kama wewe, hakuna mwenye kutakasa kama wewe, hakuna mwenye kubadilisha kama wewe, hakuna mwenye kuponya kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ya jioni ya leo, tuko mbele zako tena Bwana, tukiliazimisha jina lako. Tunaomba wema wako, fadhili zako, kibali chako kiwe pamoja na sisi jioni ya leo. Tubadilishe tena jioni ya leo, badilishe maisha yetu tena jioni ya leo Bwana, tengeneza maisha yetu, weka alama katika maisha yetu, weka alama ya umiliki, weka alama ya ushindi, weka alama Bwana katika maisha yetu. Adui zetu wawe si kitu, adui zetu wakapalanganyike, adui zetu waliojikusanya kwa njia moja wakatawanywa kwa njia saba, waliokuja wakanoa ndimi zao. E Bwana, tusaidie tena jioni ya leo, tusaidie kwa mkono wako hodari, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Tunaifungua mioyo yetu kwako, tunafungua mioyo yetu kwako, tujaze na hekima, tujaze na maarifa, tujaze na uweza, tujaze na nguvu zako tena Bwana, katika jina la Yesu. Fungua vifungo, fungua kamba zilizofungwa katika maisha yetu, tengeneza njia mahala pasipo na njia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ukayadhihirisha yasiyokuwepo yakaweze kuwepo, e Bwana, yaliyofichwa mahala pasiri yakafichuliwe tena kwa uwepo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tazama jioni ya leo Bwana, tunahitaji mkono wako, tunahitaji mkono wako, tunahitaji mkono wako, tunahitaji mkono wako, mkono wako uguse yale yasiyowezekana, yale yaliyoshindikana yakawezekane tena, yale yaliyofichwa yakadhihirike tena, yale yaliyoibiwa yakarejeshwe tena, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana. Teka paramandorobo iramanderia mataramanteria mama mama iria makapaya manderia matorobo shanderia irakapaya manderia mama mama. Sante Bwana, sante Bwana, sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya jioni yenye upako, sante kwa ajili ya jioni yenye nguvu, sante kwa ajili ya jioni yenye mguso wa Roho wako Mtakatifu. Sante Bwana kwa sababu ya kujidhihirisha tena, sante Bwana kwa ajili ya kujifunua tena. Sante Bwana, fungua mioyo yetu tuweze kuyatunza maneno yako. Sante kwa ajili ya Alhamisi ya leo, siku ya kuyachunguza maandiko, siku ya kuichambua Biblia. Sante Bwana, tusaidie tena na leo, tupe hatua nyingine, tupe hatua nyingine tena Bwana. Rakapaya manduru. Sante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Naomba tukae. Ninaomba ufungue moyo wako tena jioni ya leo. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kutuhudumia sawasawa na mapenzi yake aliyoyakusudia tangu mwanzo. Kama unaandika ujumbe wetu wa leo, kupata kwa kuchelewa, kupata kwa kuchelewa. Sisi sote tuna matarajio ya kupata kitu kutoka kwa Bwana. Sisi sote tuna matarajio ya kuweza kupata kitu. Unapokuwa hauna matarajio ya kupata, basi itakuwa ngumu kwako ya kujiandaa kupata, Kwa sababu huna matarajio ya kupata. Lakini mtu yeyote mwenye matarajio ya kuweza kupata, basi lazima awe amejiandaa kuweza kupata. Utaona kisa hiki kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete na hakuweza kutembea kabisa tangu anazaliwa, na ukatengenezwa utamaduni au utaratibu wa kumweka katika mlango wa hekalu, mlango uitwao Mzuri, na alikuwa anawekwa katika huo mlango ili kwamba aweze kuomba sadaka. Yaani kwa maana nyingine kwamba alikuwa hana namna nyingine ambayo anaweza kujitosheleza katika mahitaji yake ya kila siku, kwa sababu alikuwa hawezi kuajiriwa akafanya kazi, lakini pia alikuwa hawezi kulima bustani au kulima shamba akapata mazao. Kwa hiyo alikuwa anategemea msaada kutoka kwa watu, na njia pekee ambayo ilikuwa inampelekea kupata msaada ilikuwa lazima akae mahala ambapo watu wanapita ili aweze kuomba, yamkini apewe chochote kitu. Na maandiko yanasema huyu mtu alikuwa mtu mzima takriban miaka 50 hivi, yupo katika hiyo hali na katika mazingira hayo. Lakini jambo moja ambalo linafurahisha ni siku ambayo Petro na Yohana walipokuwa wanakwea hekaluni kwenda kusali saa za saa 9, Biblia inasema wakamuona huyu bwana amewekwa katika mlango uitwao Mzuri akiomba sadaka. Na alipowatazama Petro na Yohana akatarajia kupata kitu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akatarajia kupata kitu kutoka kwao. Ni kweli, pamoja na kwamba matarajio yake yalikuwa ni tofauti, lakini alikuwa anatarajia. Ni bora uwe unatarajia kuliko kutokutarajia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja kuna namna ambavyo anatarajia, inaweza ikawa ndivyo au inaweza kuwa sivyo, lakini bora ukawa unatarajia kitu kuliko kutokutarajia kabisa. Kwa hiyo huyu bwana akawa anatarajia kupata kitu kutoka kwa hawa watumishi wa Mungu. Lakini hawa watumishi wa Mungu walikuwa na kitu tofauti kabisa cha kumpa huyu bwana. Alikuwa ameshazoelea katika maisha yake ya kila siku, watu humpa sadaka, watu humpa dhahabu, watu humpa fedha. Lakini safari hii ikawa tofauti. Hakupewa kile ambacho amezoelea kupewa kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana uwezo wa kukupa kile ambacho hukuwa umekizoelea au hukuwa umekitarajia kukipata. Leo ni maombi yangu Mungu akupe unachostahili kwa jina la Yesu. Kuna tofauti ya kupewa au kupata unachotaka, lakini au kupata unachostahili. Sio kila unachotaka unastahili. Kuna vingine unataka lakini haustahili kupewa. Na Mungu anajua kitu gani unastahili wewe kupewa. Kile ambacho unataka kinaweza kisiwe ufumbuzi kwako. Maana yake itakufanya utake tena na tena na tena na tena. Lakini kile ambacho unastahili Mungu anapokupa kitakufanya uwe mtoshelevu au uwe na utoshelevu wote. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sasa, hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza. Kumbuka ujumbe wangu, kupata kwa kuchelewa. Kupata kwa kuchelewa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza nitasoma. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Hebu sema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake.
Aha, huyu mtu kwanza alikuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake. Kumbe kuna vile unaweza kuwa wewe upo tangu tumboni kwa mama yako. Unaweza kuwa na hali hiyo ulionayo ya kukufunga au ya kukushikilia, kumbe imeanzia tangu tumboni kwa mama yako. Inaweza kuwa hupigi hatua, hauendi kule unakotakiwa kwenda, kwa sababu kuna kitu kilitendeka tangu tumboni kwa mama yako. Na kwa sababu kimetendeka tangu tumboni kwa mama yako, imeshazoeleka kwamba ndio amezaliwa hivi, ndio yuko hivi, ndio yuko vile. Hakuna mtu ambaye yuko vile, hakuna mtu ambaye yuko hivi. Kila mmoja ana namna tofauti ambayo Mungu amemtengeneza. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake. Na maandiko yanasema alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Aliomba apewe sadaka. Tunaona huyo mtu akawaona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Kitendo cha huyu kiwete kupaza sauti yake kuomba apewe sadaka ndicho kilichomfanya aweze kupokea muujiza wake kutoka kwa Petro na Yohana. Angenyamaza kimya, asingeomba, asingefungua kinywa chake na akataka kutoka kwa hao watu, ina maana wangempita. Na inawezekana haikuwa mara ya kwanza Petro na Yohana kupita hiyo njia au kupita huo mlango, kwa sababu ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni kawaida. Ndiyo maana maandiko yanasema waziwazi kwamba wakati wa jua kupunga ilikuwa ni kawaida yao, ilikuwa ni desturi yao, wakikwea kwenda hekaluni muda wa kusali. Na inawezekana alipokuwa anapita, huyu bwana hajawahi kusema chochote juu ya kina Petro na Yohana, na ndiyo maana tunaona hakupata kile ambacho alitakiwa apate. Lakini kile kitendo cha yeye kuomba, kutoa sauti yake na kusema, Petro na Yohana, Bwana nyinyi naombeni mnipe sadaka, ndiyo kilichofanya attention kwa kina Petro na Yohana kujua huyu mtu anahitaji msaada, huyu mtu anahitaji mtu wa kumsaidia, na msaada anaohitaji sio fedha kama anavyotaka, sio sadaka kama anavyotaka. Msaada anayotakiwa upate huu ni kwamba atembee kwa miguu yake, asiwe mtu wa kubebwa na kuletwa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sasa ule mstari wa 4, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Hebu sema akawaangalia. Hebu sema akawaangalia akitarajia kitu kutoka kwake. Aha, alikuwa anatarajia kitu kutoka kwao. Biblia inasema akawaangalia kwa macho sawasawa, kwa sababu anatarajia kitu kutoka kwao. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, alivunja ukimya. Waswahili wa mjini wanasema vunja ukimya. Kama kuna jambo ambalo hulielewi au linaendelea, basi vunja ukimya. Kama kuna jambo ambalo ungehitaji kupata msaada, basi vunja ukimya. Maana yake sema usikike, maana yake tamka. Ndiyo maana hata mbele za Mungu lazima useme unataka nini. Mungu anamuuliza kipofu mmoja, wataka nikufanyie nini? Kipofu anasema nataka kuona. Mpaka aseme. Lakini Yesu anaona huyu ni kipofu haoni, huyu hana macho haoni, anaona kabisa huyu ni kipofu, ameshika fimbo yake, lakini bado anamuuliza wataka nikufanyie nini? Anamwambia nataka kuona. Maana yake amesema na akapokea kile alichosema na kikawa haki yake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona akatarajia kitu kutoka kwao. Mstari wa 6, Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mambo yakabadilika hapa kidogo. Mambo hapa yanabadilikaje? Jamaa anawaza pesa, lakini Petro hawazi pesa. Anawaza kumfanya atembee. Bwana Yesu asifiwe. Nikiruka hapo nikusogeze kwenye mfano mwingine, Utaona mwanamke mmoja aliyekuwa amefiwa na mumewe, na mumewe alikuwa mtumishi wa Bwana. Hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Wafalme. Kumbuka somo langu kupata kwa kuchelewa. Nataka tuangalie kwa mifano hii kwanza, ili tuangalie vitu gani vinavyowafanya watu wengi wanapata kwa kuchelewa. Na inawezekana hata wewe ulitakiwa upate mwaka jana, lakini kwa nini umechelewa mpaka leo hujapata? Ulitakiwa upate wiki iliyopita, lakini kwa nini hujapata mpaka leo? Ina maana ziko sababu zinazopelekea watu wengi kuchelewa kupata vile vilivyo haki yao. Hebu angalia Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tuangalie mwanamke mmoja ambaye alimwendea mtumishi wa Mungu. Na huyu mwanamke alikuwa ameachwa na mumewe, na mumewe alikuwa amekopa mahali. Na kwa sababu alikuwa amekopa mahali, sasa yule mdeni, yule mtu anayedai fedha yake, akawa amekuja kuchukua ile haki yake. Lakini sasa huyu mama hakuwa na uwezo wa kumlipa, hakuwa na hela ya kumlipa, kwa sababu hata tu mume wake alipokuwepo bado walikuwa hawana uwezo wa kumlipa deni yake. Lakini huyu jamaa akasema, basi kama ni hivyo hauwezi kunilipa deni yangu, nipe watoto wako wawili. Huyu mama alikuwa na watoto wawili, akamwambia nipe hao watoto wako wawili nikawafanyishe kazi. Kwa hiyo nitawaajiri, lakini sitawalipa mshahara. Ule mshahara ambao nitakiwa niwape walete nyumbani, basi nitakuwa najilipa deni ambalo baba yao amenikopa. Sasa jambo hili likawa gumu sana kwa huyu mwanamke mjane. Kwanza kumbuka amefiwa na mume, alafu watoto wake nao wanachukuliwa wanaenda mahala, manake anakaa mkiwa, na akaona hili jambo haliwezekani, akaamua kwenda kwa mtumishi wa Bwana. Hebu sema amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimjilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mdai anayemdai amekuja, na amekuja ajichukulie wanangu wawili akawafanya kuwa watumwa. Hii ni kesi. Hii ni kesi. Ni kesi ambayo huyu mama anaipeleka madhabahuni, anaipeleka kwa mtumishi wa Mungu. Tunaona hii kesi haipeleki kwa ndugu, anapeleka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwa Mungu kuna ufumbuzi, kwa Mungu kuna utatuzi wa kila jambo lote ambalo limeshindikana kwa namna ya kibinadamu. Tunamwona anamfata Mungu, lakini anamfata mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni badala ya Mungu, maana yake amewekwa kama messenger wa siri za Mungu au wa Mungu ili awatetee na kuwasaidia watu wa Mungu. Kwa hiyo alipofika pale akamuelezea kesi yake, akamwambia kuna mtu anatudai, alafu mimi unamoniona hapa, mimi ni mke, ni mjane, nimefiwa na mume wangu, lakini mume wangu ameacha deni, lakini mdeni yule amekuja ili achukue wanangu wawili akawafanye kuwa watumwa. Naomba unisaidie mtumishi wa Mungu. Hebu angalia ule mstari wa pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wana wako, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa utavitenga. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe.
Na hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina, akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anapoenda kwa mtumishi wa Bwana, ninaamini kabisa ndani ya mawazo yake alikuwa anawaza apewe fedha, alikuwa anawaza apewe msaada wa kifedha ambao utamsaidia ingalau hata kama sio kulipa deni yote, lakini ingalau alipe kiasi. Lakini tunaona kwamba mtumishi wa Mungu yeye haangalii kama ambavyo anaangalia huyu mama. Mtumishi wa Mungu anamwambia, una nini nyumbani? Ukumbuke sasa huyu mama kuna vitu alikuwa navyo nyumbani, lakini alikuwa na vizalau, alikuwa na vipuuza, alikuwa hajui kwamba vina uwezo kumfanya akawa mtu katikati ya watu. Alikuwa hajui kwamba hivyo vitu akivitumia vizuri vinaweza kumtoa ngazi moja ya maisha kwenda ngazi ya pili ya maisha. Alikuwa hajui hivyo. Na hii ndiyo ilivyo pia hata kwenye maisha yetu tu ya kawaida. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye matatizo au kwenye uhitaji au kwenye mambo mazito, huwa hatuwezi kujua kabisa kwamba hayo matatizo yaliyokuja yamekuja kwa sababu ya kuonyeshe kwamba kuna kitu unacho wewe cha ziada ambacho ukikitumia Mungu atatukuzwa. Ndiyo maana matatizo yote siku zote huwa hayaji kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yoyote Mungu anapoyaruhusu yamjie mtu wa Mungu, hayaji kumwaibisha, hayaji kumwangamiza, hayaji kumharibu. Sio hivyo. Lakini kila jambo gumu ambalo limeshindikana kwenye maisha yako linapokuja, Mungu analenga cha kwanza utukufu, kwamba kuna utukufu hapa. Ndiyo maana kwenye kila aibu nyuma kuna utukufu. Kwenye kila aibu yoyote nyuma kuna utukufu. Ndiyo maana lazima ujue kabisa kwamba hakuna mabaya yanaweza kuja bure tu, hata kama adui ameleta, hata kama adui ndiye ambaye amekomalia mpaka yakupate, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Jaribu kuwaza Mariamu na Martha pamoja na kaka yao Lazaro. Biblia inasema Lazaro akashikwa na ugonjwa, akawa mgonjwa. Na alipokuwa mgonjwa, Mariamu akajaribu kumtafuta Yesu. Anamtafuta Yesu ili kwamba awasaidie kwa habari ya ugonjwa uliompata kaka yao. Lakini cha ajabu, wakati wanawaza kina Mariamu, Yesu kukawia kwenda kuitika wito au kurespondi wito wao, ni kana kwamba wanaaibika hivi, ni kana kwamba hawana msaada, ni kana kwamba wameachwa, ni kana kwamba hawana kuwatetea. Lakini tunamuona Yesu akikaa na wanafunzi wake, anawaambia hivi, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba nyuma ya huu ugonjwa kuna Mungu kutukuzwa. Nyuma ya hili jambo kuna utukufu ambao unatakiwa utokee, kuna jambo linatakiwa litokee. Kwa hiyo halipo tu kwa bahati mbaya. Angalia wakati wa Musa, Musa anawatoa kwa kishindo kikubwa sana wana wa Israeli kwenye nyumba ya utumwa. Biblia inasema wanafika mahala wanakuta njia imefunga, kushoto hakuna njia, kulia hakuna njia, mbele hakuna njia. Wakigeuka nyuma wanaona jeshi la Farao linawafuatilia. Ni kana kwamba wamefika mahala wametoka kwenye engo fulani ya maisha, wamefika mahala wamekwama. Na hii ndiyo ambayo inatupata kwenye maisha yetu wakati mwingine. Unaweza kutoka mahali ukaenda mahali ukawaza nafuu, ni afadhali ningebaki pale pale, ni afadhali ningekuwa vile vile kuliko kuja kujitafutia matatizo mapya ambayo hata sijui nianzie wapi, nani nimfuate nizungumze naye, nani atakayenielewa hapa, niko nchi ya ugeni, niko mahala sina mtu ambaye naweza kumwelezea haja zangu, hakuna mtu ambaye atanielewa. Kwenye wakati kama huo lazima ujue Mungu ameruhusu itokee Ili wale wanaokutazama ambao wamesema acha tuone itakuwaje, ngoja tutaona tu, tutaona tu, tunajifanya mjanja, tutaona tu. Wenzako walienda kama wewe, wakarudi tayari, wakarudi tena, wanakuangalia hivyo. Inawezekana maneno hayo wameongea tena na tena. Sasa unafika mahala unakutana kile walichozungumza, kile walichosema, unasema nimekwisha. Unasema sasa sijui itakuwaje hii aibu, sasa najificha wapi? Ni aibu hii, aibu itakuwaje? Sio aibu. Na ndio maana Daudi asema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Lazima ujue kwamba kuna msaada, kuna mahala Mungu atauleta, kwamba hauko peke yako, yuko Mungu unayemtumaini, yuko Mungu ambaye unamwamini, ana uwezo kusaidia hata kwenye hatua ya mwisho. Mungu ana uwezo akajitukuza katika hatua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inategemea, lazima uwe unatarajia kitu, kwamba chochote kigumu ukikutana nacho lazima kuna kitu utarajie kwamba Mungu atanipigania hapa, Mungu atanitokezea hapa, Mungu lazima atanisaidia kupitia hapa. Nataka nikwambie hivi, Mungu atajifunua. Wakati Musa amekaa pale, Israeli wakaanza kulia, na mara nyingine wakaanza kumlaumu mpaka Musa. Akamwambia Musa, imekuwaje? Hukujua njia ya kupita Musa? Ulikuwa hujajiandaa na hii safari Musa? Kama ulikuwa hujajiandaa, si ungetuacha kwanza, ingalau ukajua na njia za kupita. Mbona ona sasa umetuleta hapa, tunakufa ovyo tu sasa. Angalia mbele, hatuwezi kwenda, kuna bahari ya Shamu. Angalia milima ya Ai upande wa kushoto na milima upande wa Ai upande wa kulia. Angalia na nyuma, Farao anakuja. Kwa nini Musa hukuanza vizuri wakati unatutoa kule? Si ungesubiri kwanza? Wakaanza kulia, wakaanza kunung'unika. Inawezekana hata ile sauti ya manung'uniko na vilio ikamchanganya Musa. Musa akafika mahali akachanganyikiwa na yeye, akasahau uwezo wa Mungu ambao alikuwa nao mkononi. Wakati mwingine, wakati wa shida, wakati wa taabu, huwa tunasahau ukuu wa Mungu, tunasahau uwezo wa Mungu, tunasahau vile Mungu ambavyo ametusaidia mpaka tunakifika pale. Tumesahau huyu ni Mungu aliyetuleta hapa. Ina maana kama Mungu ametuvusha kule akatuleta hapa, hata katika gumu hili lililopo ana uwezo wa kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alichanganyikiwa. Maandiko yanasema ndipo Mungu akamwambia Musa, msinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe changamoto yoyote unayokutana nayo, usirudi nyuma, wala usiende kushoto wala kulia, wewe endelea mbele, njia itatokeza. Maandiko yanasema ndipo Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa, mbona mkononi una kitu? Mbona Musa ndani yako wewe kuna kitu kipo, una kitu ambacho kinaweza kufanya jambo kubwa. Akamwambia nina fimbo. Akamwambia fimbo hiyo piga bahari ya Shamu. Akachukua ile fimbo aliyonayo mkononi ya kawaida tu, ni fimbo ambayo alikuwa amezoea kuchungia wakati anachunga kule kwa Yethro. Ni fimbo ambayo Mungu alimtokea akiwa nayo, ni maisha ya kawaida ambayo alikuwa nayo siku zote. Na nikwambie hivi, Mungu huwa ameweka vitu, kuna vile unahisi sivyo, kumbe Mungu amekupa. Yawezekana ni kitu cha kawaida kabisa umekizoelea, lakini kwa Mungu chochote mkononi mwako huwa sio cha kuzoeleka, ana uwezo wa kukibadilisha kikafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu yako ile ile ndogo ulionayo ya darasa la saba, unajua mimi na elimu ya darasa la saba. Sasa unajua mimi jamani sinashindwa kwa sababu ya elimu yangu. Sikiliza nikwambie, chochote ulichonacho mshukuru Mungu, kwa sababu ndicho Mungu alichoona. Hata kama shetani amekupigia vita, amekupambana wewe ushindwe kwenda shule, ushindwe kusoma, nataka nikwambie pale pale Mungu alipokukuta nacho kile kile ana uwezo kukigeuza na kikaleta maajabu kwa jina la Yesu. Fimbo ya Musa mkononi mwake ambayo amezuia kuchunga kondoo wa Yethro, ng'ombe wa Yethro, ikagawanya bahari ya Shamu. Ninaamuru bahari iliyo mbele yako igawanyike kwa jina la Yesu. Bahari ya maisha igawanyike kwa jina la Yesu. Bahari kwenye biashara yako nasema igawanyike kwa jina la Yesu. Pakavu paonekane na tupite sote kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona alikuwa na kitu mkononi mwake, lakini hakujua nacho, na alikuwa amekata tamaa. Na hii ni kawaida kabisa kwa wanadamu, huwa inatokea. Sasa kwa nini inafika wakati mtu unakawia au unachelewa kupata? Kila mmoja Na kila mtu tulioko hapa kuna kitu unatarajia kupata, na siku zote kile ambacho unakitarajia kukipata kinapokaa muda mrefu bila kukipata, huwa mtu unakata tamaa na huwa mtu unachoka. Ule uwezo wa kustahimili tena, uwezo wa kuvumilia tena unakuwa unaisha, kwa sababu umekaa muda mrefu umesubiri. Let's say unasubiri uponyaji. Kuna watu kwa hapa tunasubiri uponyaji, Mungu atuponye, Mungu atufungue kwenye maeneo fulani. Kuna watu kwa hapa tunasubiri Mungu atusaidie tupate kazi ya maana. Ingalau hiyo kazi itanisaidia ingalau kupata kipato ili kwamba nisukume gurudumu la maisha yangu haya. Lakini sasa umesubiri muda mrefu, na inawezekana ulipewa maelekezo, fanya hiki, fanya kile, na ukafanya kwa uaminifu kabisa, lakini bado hakuna kinachotokea. Uliambiwa pita hapo, ukapita, lakini bado hakuna kinachotokea. Maisha yako yanabaki tu vile vile. Kama ni afya inaendelea kuwa mbaya, na inafika mahala unapokaa kwa muda mrefu kwa namna hiyo, huwa kuna hali ya kukata tamaa na hali ya kusinyaa na hali ya kurudi nyuma. Na hapo ndipo watu wengi huwa tunasahau tumaini kabisa. Sasa hebu tuangalie vyanzo kadhaa vinavyomfanya mtu apate kwa kuchelewa. Tuangalie vyanzo kadhaa vinavyomfanya mtu apate kwa kuchelewa. Hakuna namna Mungu alichoahidi kwako wewe usikipate. Shetani huwa hawezi kuzuia kabisa wewe upate Mungu alichoahidi upate, ila ana uwezo wa kuchelewesha. Lakini pia kuna wakati mwingine shetani anaweza kabisa hahusiki, lakini sisi wenyewe tukakuwa hatujui nini twapaswa kufanya na tujikuta tumechelewa kupata. Hapo hasio Mungu, wala sio mapepo wala sio wachawi, lakini bado ni sisi wenyewe hatukujua nini cha kufanya. Kwa hiyo tutaangalia vyanzo vinavyomfanya mtu apate kwa kuchelewa. Chanzo cha kwanza, kutokujitambua au kuitambua nafasi yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kutokujua nafasi yako. Hakuna kitu kinachompa mtu ujasiri katika maisha kama kuitambua nafasi yake. Na hapo ndipo shetani huwa anatubana sana, kutokujua nafasi zetu. Nikupe mifano kadha wa kadha. Mfano wa kwanza ni mfano wa Adamu na Eva. Adamu alikuwa Mungu wa nchi, alikuwa ndio mmiliki, mtawala wa vyote vilivyoumbwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu na akamtawaza juu ya kazi zote za mikono yake, na kila kitu kilikuwa chini yake. Maana yake Adamu alikuwa mtawala, alikuwa Mungu. Ina maana viumbe vyote vilikuwa chini ya mamlaka yake. Alikuwa na vitawala, alikuwa na uwezo wa kuvitiisha, alikuwa na uwezo wa kuvifanyia chochote kile. Lakini tatizo moja ambalo lilikuwepo, hakuwa anajua nafasi yake. Na hili ni kosa kubwa sana, kutokujua nafasi yako. Usipojua nafasi yako, shetani au adui yako anaweza kutake advantage hiyo ya wewe kutokujua nafasi yako na akakutoa kwenye nafasi, au akakupeleka mahala pengine kabisa ambako hukufikiria wala hukutegemea kwamba utakwenda, kwa sababu ulikuwa hujui nafasi yako. Angalia swali ambalo shetani anamuuliza mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza, utaona Biblia inasema nyoka akamwendea Eva akamwambia, ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Kwanza anakuja shetani anakuja na swali, anakuchallenge. Leo hii mtu anapotokea Hali ya kwamba anakufahamu vizuri, anakuona kila kitu kwa vizuri, alafu anakuja anakwambia, anamfuata Emmanuel, anamwambia Ima, we ni mwanamke au mwanaume? Kwanza kitakachoklik kwenye akili yangu sio swali aliyoniuliza. Nitataka kujua ana maana gani mpaka anauliza. Ndicho ambacho kwenye akili ya mwanadamu yoyote, na hapo ndipo shetani anatoa kwenye njia. Kwa sababu unapoanza kupambana, hivi amenionaje? Haoni kabisa ndevu hizi, haoni kabisa hata umbo hili nililonalo, haoni kabisa, yani kabisa, mpaka ananiuliza hivi. Sasa hapo unachelewa, kwa sababu tayari utataka ujitetee. Kwanza anakutoa kwenye focus, kwa sababu kuna maneno au kuna vijimaneno utaviongea vitaenda kukuuzi. Utakuwa na jaziba, utakuwa na hasira, au utajaribu kutumia akili kubwa sana ili umwelezee. Yeye anajua. Ukumbuke mpaka anakuja kukuuliza hivyo, huyo anajua. Sasa atakuthibitisha, na wewe unajua wewe ni nani. Sasa unapoanza sasa, unajua, sikiza nikwambie, hivi huoni kabisa na mimi au nataka kabisa nikuonyeshe kabisa. Tayari hapo. Kwa sababu tayari haya yote unayoyafanya wewe, maana yake kwanza una jazba, halafu unaona amenishushia hadhi, halafu unaona kabisa hayo yote yeye anakuchokonoa ili apate nafasi. Ndiyo maana maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia, Bwana Mungu alivyowaambia msile matunda yote katika bustani. Hawa anaanza kujielezea. Kule kujielezea sasa anapata point. Unajua sio kwamba tumeambiwa, lakini tumeambiwa mti wa ujuzi wa mema mabaya tusije tukala, siku tukila tutakufa hakika. Sema hamna. Sikilizeni niwaambie, mimi najua kuna siri kwenye huu mti. Mtakapokula mtajua mema na mabaya, mtapata ujuzi. Kwa hiyo huyu Mungu wenu huyu kuna vitu anataka nyinyi mkae tu muwe mamumbumbu, yani mjue hamjui chochote kabisa yani. Afu nyie si ni watawala nyinyi, mbona kama ni watawala mbona kuna vitu hamjui? Sikiza nikwambia, kuleni hamfi. Ni muongo tu. Biblia inasema akaanza kuvutiwa, ule mti ukaonekana wafaa, watamanika kwa macho, wapendeza kwa macho na watamanika kwa chakula. Akachuma akala. Hasa kula pale maana yake acha nitesti hiki alichokisema ni sawa, ndiko makosa yanatokea pale. Lakini angalia mfano wa pili, mwangalie Yesu. Swali lile lile anaulizwa shetani, anamuuliza shetani Adamu na Hawa, swali lile lile anakuja kumuuliza Yesu. Soma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, utaona maandiko yanasema shetani anamtokea Yesu, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya mawe kuwa mikate. Ishu sio kugeuza mawe kuwa mikate, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake anamchallenge, hivyo ni mwana wa Mungu kweli? Kwanza huo uwana wa Mungu ushe kuuthibitisha wapi? Ushe kuwathibitishia ulimwengu wewe ni mwana wa Mungu? Wanakujua hivyo wewe ni mwana wa Mungu? Lakini ukumbuke, sio kwamba shetani hajui. Wakati anabatizwa Yesu anapanda kutokea majini, mbingu zikafunguka, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na shetani alikuwepo, alisikia hiyo sauti, na watu wote walisikia hiyo sauti, na viumbe walisikia hiyo sauti, na hata Yesu mwenyewe alisikia hiyo sauti. Huyu mwingine anayekuja anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe nani? Sikiliza Yesu anachojibu. Yesu hana habari na yeye, asema hivi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Lakini ingekuwa mimi na wewe tunashusha ese, utatoa maelezo lukuki, utaanza kutoa na maandiko. Yesu hana muda wa maandiko, kwa sababu maandiko yasema iliyonenwa imeshanenwa. Mungu akisema nimekubariki, aishakubariki tayari. Aje mchawi, aje mganga wa kienyeji, awe msoma nyota, hawezi kutengua neno la Mungu. Wewe ndio sisi ndio tunajitengua wenyewe tunapoanza kuedit. Unapoanza unajua ndio unaanza kuharibu, kwa sababu unajaribu kufuta kile Mungu alichokisema, unaweka cha kwako, na cha kwako huwa Mungu hakiangalia wewe kukitimiza, na shetani akiogopi. Shetani anaogopa kilichozungumzwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza au chanzo cha kwanza kinachomfanya mtu achelewe kupata ni kuto kujijua, kujifahamu yeye ni nani. Mungu akawa anawasaidia wanadamu kwa sababu aliona hilo tatizo ambalo lilitokea kwa Adamu. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa 5. Angalia Mungu hapa anawasaidia wanadamu. Anawasaidia wajijue wao ni wakina nani. Yeremia sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Yesu, neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakujua, sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia nani? Yeremia. Anamwambia wewe ni nabii wa mataifa. Aha. Kumbe ili Yeremia afanikiwe, ili Yeremia apate ahadi zake, lazima asimame kwenye hilo neno. Yeye ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anamsaidia Yeremia ajijue. Na uone tangu kule mwanzo Yeremia alikuwa hajijui yeye ni nani. Na kile kitendo cha kuto kujijua yeye ni nani ndio kilimleta mpaka pale alipofika. Mungu akaona haipa, sasa asikae asiendelee kuwa tu hivi, niamue kumjulisha yeye ni nani. Akamwambia wewe ni nabii wa mataifa. Na anamwambia nitakutuma kwa kila nitakaye kutuma uende kwake. Alafu mbaya zaidi, hautaenda na uwezo wako huu, nitaweka neno langu kwenye kinywa chako na utamwambia yeyote neno langu, hata wafalme. Lakini ukiangalia mazingira ambayo Yeremia alizaliwa yalikuwa ni mazingira ya kukatisha tamaa. Kuna mahali Yeremia anasema, ole wangu mimi kwa sababu mama yangu alinizaa niwe mtu wa kushindana dunia. Maana yake kwenye dunia alikuwa kuna misukosuko mingi sana, lakini amesimamia, mimi nabii wa mataifa. Kuna mahala utaona watu wanasema hivi, wamejikusanya watu wanasema haya, na njooni tumpige Yeremia kwa ndimi zetu, tumpige kwa maneno yetu, tuone kama kile anachofanya kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba uone hapo. Yeremia, kuna watu wamejiorganize wampige kwa ndimi, wampige kwa maneno. Kumbe kuna wakati mwingine kuna mambo yako hayaendi vizuri kwa sababu kuna watu wanakupiga kwa maneno, wanakupiga kwa ndimi zao. Hebu angalia Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Mambo yako yanaenda. Ukiona kuna mambo hayaendi, kuna kinachosababisha yasiende. Hebu angalia Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia. Wanajikusanya, wanasema haya, njooni tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana shauri halitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii.
Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Yeremia ni nabii, alikuwa anatoa maneno ya unabii, na unabii wake ulikuwa unapingana na manabii waliokuwepo katika lile taifa. Hapo ndio jiulize sasa kwamba Yeremia ni nabii wa nani na hao wengine ni manabii wa nani? Lakini wote wanaitwa manabii. Yeremia yeye anatoa unabii juu ya wana wa Israeli, lakini kuna wengine wanatoa unabii kinyume juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanapewa maneno ambayo kwa nje yanaonekana ni msaada, lakini ukiyachunguza sio msaada kwao. Hebu angalia Yeremia ile sura ya 29. Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia haya maneno ya Yeremia wakati Israeli wameenda Babeli. Lakini hali kadhalika kuna makuhani na kuna manabii walikuwa wanaota ndoto na wanawatokea wanaambia tumeota ndoto kwa jina la Bwana. Wanatoa unabii wakisema wanatoa unabii kwa jina la Bwana kwamba mtatoka kwenye nchi ya utumwa, lakini kumbe sio wakati wao kutoka kwenye nchi ya utumwa, sio wakati. Hebu angalia, Biblia inasema maneno haya ndiyo maneno ya barua ambayo nabii Yeremia alituma toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hadi Babeli, hao waliokwisha kutoka Yerusalemu. Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi, kwa mkono wa Elisha wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hadi Babeli kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambie hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliyowafanya kuchukuliwa toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazee wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huu ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii wako kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazooteshwa. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Ukisoma kwa kutulia hapa utagundua kitu. Wana wa Israeli walichukuliwa mateka na Nebukadreza, wakaenda utumwani. Wakiwa utumwani, katikati yao wakazuka manabii. Wakazuka manabii, wakaanza maombi. Lakini maombi haya wanaomba warudi kwenye nchi yao.
Na wakawa wanawazuia watu wasijishughulishe na jambo lolote kwenye ile nchi, wasilime, wasipande bustani, wasilime mazao, wasioe, wasizae, wasioane, wasiongezeke, wabaki tu kwa sababu ni watumwa. Lakini tunaona Yeremia anatuma ujumbe wa Bwana kwa mkono wa mfalme wa Yuda, ukapelekwa ule ujumbe ukasomwa Babeli kwamba sikilizeni, msisikilize maneno ya manabii wanaosema wameota au mmeoteshwa ndoto kwamba mimi nimesema. Hapana, mpaka miaka 70 itimie ndio mtatoka hapa. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hawa watu wakasimama against, kinyume na mtumishi wa Mungu Yeremia, wakaanza kupanga mashauri, wakaanza kukaa vikao, wakaanza kumjadili ili wampige kwa maneno yao, wampige kwa ndimi zao, ili unabii au maneno anayoyasema yakose nguvu juu ya wale watu. Lakini Mungu amemwambia waambie kwamba wautakie amani ule mji, kwa sababu katika amani yake ule mji ndivyo watakapokuwa na amani. Wakalime, wakaoe na kuoza binti zao, wazee wakae wa kutulia, kwa sababu hawakai leo wala kesho, ni miaka 70. Na ukiwa utakapotimizwa miaka 70, nitawatoa kwenye ile nchi niwarudishe kwenye nchi yao. Kwa hiyo jambo hili bado sana, waambie warelaksi. Nikajifunza kitu fulani kwamba kuna wakati mwingine tunajikuta kwenye matatizo zaidi kwa sababu ya kupambana kabla ya wakati. Unang'ang'ana wewe utokeze mahala na sio wakati. Na ndio maana ni vizuri kujua majira na nyakati unazoishi. Kwa wakati huu Mungu ataka nifanye nini? Kwa wakati huu Mungu umeniweka niweje hapa? Hicho kitakusaidia usikate tamaa wala usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine tunavyodhani kukawia kwake, maana hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikirie toba. Kwa kuna wakati mwingine Mungu ana hekima ya ajabu sana, lakini kama tumeshindwa kujua tutajikuta tunashindwa. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba Yeremia anapatwa, kuna watu wamekaa kikao, wanaorganize, wanafanya shauri juu ya Yeremia, kwa maana wamesema kwamba neno la kuhani halitapotea. Wakaanza kusimama, wanampiga kwa maneno yao, wanampiga kwa ndimi zao, ili waone kwamba lile analolisema Yeremia haitafanikiwa. Ina maana kumbe kuna vitu vingine havifanikiwi kwenye maisha yetu kwa sababu kuna mtu mahala fulani yeye amenuiza, anatamka, ananuiza, anatamka maneno ya kinyume, anatamka maneno ya kipepo. Kuna maneno ya kipepo anaweza kutamkiwa mtu kutokea mahala fulani, na yakaja kwenye ulimwengu wake, na wakaja viumbe wa rohoni kuyatumia yale maneno maovu ili kumwangusha, kumfanya ashindwe kwenye ile eneo. Na ndio maana ni vizuri kuomba wakati mwingine, ikiwa kuna maneno yoyote nimetamkiwa na mtu mahala popote, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo kila maneno ya kipepo niliyotamkiwa mahala popote yenye lengo lolote, sema nayabatilisha, sema yabatilike kwa damu ya Yesu. Sema maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye biashara yangu, sema maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye huduma yangu, maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye kazi yangu, sema nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Sema nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Kila mashauri waliokutana wakashauriana wakazungumza juu yangu, sema nayabatilisha, sema nageuza kila shauri la uovu dhidi yangu, kila shauri la uharibifu dhidi yangu, sema naligeuza, nasema naligeuza liwe upumbavu kwa jina la Yesu. Unaona, yako mashauri mtu anaweza kuyaongea mahali. Mashauri ni maneno. Kwa lugha nyingine, lugha ya kiaguzi, lugha ya kiganga au lugha ya kilozi yanaitwa manuizo. Hebu sema manuizo. Manuizo Ni matamko au ni maneno anayoyatamka mtu yenye nguvu ya kipepo nyuma. Anapotaka huyu mtu aharibikiwe, unamkuta mtu anza kuchukua udi, akachukua ubani, akaweka moto kwenye kifuu. Kule nyumbani kwetu Tanga wanatumia vifuu. Akachukua kifuu, akaweka mkaa kidogo, na akachukua majani fulani akayaweka mule. Halafu haya majani yanapoanza kuungua, kuna moshi unafuka. Ule moshi unapofuka sasa, anaanza kuongea maneno, anaanza kuongea maneno, anaanza kuongea maneno. Yale maneno anayoongea yanaanza kwenda na ule moshi. Moshi una kawaida ya kwenda ukaenda ukaenda au ukasambaa. Kwa hiyo ule moshi wako mapepo sasa ambao wanatembea kwenye ule moshi, wanayabeba yale maneno maovu yaliyotamkwa, wanaanza kuyasimamia, wahakikishe kwamba huyu aliyetamkiwa mabaya anampata. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mahala popote mtu aliponuiza jina langu, mahala popote mtu aliponuiza sura yangu, mahala popote mtu aliponuiza huduma yangu, sema nabatilisha hayo manuizo kwa damu ya Yesu. Sema hayo maneno ya kipepo ninayabatilisha kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa sema yabatilike kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa nayabatilisha. Biashara yangu istawi, ndoa yangu istawi, kazi yangu istawi, familia yangu istawi, huduma yangu ianze kuonekana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yako maneno ya kipepo mtu anayatamka, yanaitwa manuizo kwa lugha ya kilozi au kwa lugha ya kiganga yanaitwa manuizo. Mtu ananuiza, anaweza kuchukua picha ya mtu ambaye anamtaka aharibikiwe, halafu ile picha akaining'iniza mahali, au akaishika mkononi akachoma udi wake, au akachoma mavumba yake, au akachoma ubani wake, alafu anaanza kuyaita mashetani. Alafu ile picha anaiweka kwenye ule moshi, inapigwa na moshi. Kama picha hii inapigwa na moshi na haionekani, inazama kwenye moshi, ndivyo maisha ya huyu mtu yasionekane, biashara ya huyu mtu isionekane, vipawa vya huyu mtu visionekane, mtu anayekisema kiwe kipuuzwe na watu wote. Unashangaa ukiongea vitu watu hawakuelewi. Unafungua biashara watu hawanunui. Ume kuna mtu amekutengeneza, amekupika kwenye jiko, amekupika kwenye kifuu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ikiwa mahala popote kuna mtu amelogwa au amenipika kwenye chungu, kwenye sufuria kwa kunuiza na kufukiza uvumba, sema napiga, sema napiga uchawi huo. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Sema nabatilisha uganga, nabatilisha uchawi kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo ninaharibu uchawi, naharibu uganga katika nchi, katika ukoo, katika familia, katika ardhi, katika bahari, katika anga, mahala popote nilipotegewa uchawi, iwe kwenye mavazi, iwe kwenye viatu, iwe kwenye hewa, iwe kwenye chakula, iwe kwenye kunywa, mahala popote, sema nabatilisha uchawi kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu na ubadilisha uchawi mahala popote waliponiloga, waliponipeleka, iwe ni njia panda, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Sema nabatilisha silaha yao, nabatilisha silaha yao, navunja silaha yao, naharibu silaha yao kwa damu ya Yesu. Hebu kwa dakika chache batilisha uchawi huo kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Hebu tamka ukiwa na hasira ndani ya moyo wako, kila uchawi mahala popote waliokuloga kwa kukunuizia maneno machafu, kwa damu ya Yesu. Aliyechuma majani ya mti akaninuizia maneno machafu, tabia chafu, akabadilisha future yangu, akabadilisha mtazamo wangu, mawazo yangu, moyo wangu, leo nakataa kwa jina la Yesu.
Nimeumbwa kwa namna ya kufisha, nimeumbwa kwa kusudi, nimeumbwa kwa mpango. Mungu ameniumba kuwa nabii wake. Naamuru yeyote ambaye anakusudia kubadilisha wito wangu, kubadilisha mwelekeo wangu, kubadilisha maisha yangu, leo nasambaratisha. Kama vile Yeremia, watu wakajikusanya, wakaapa, wakasema lazima tugeuze ule mtazamo wake na maneno yake. Naamuru kuanzia sasa, watu wowote waliokaa njia panda, watu wowote waliokaa kama familia, watu wowote waliokaa mahala kokote, watu wowote waliokaa vikao njia panda, wakaanza kunuiza, wakaanza kutoa mashauri, na vunja mashauri yao, na yabatilisha mashauri yao, na maneno ya kinyume, maneno ya kipepo ninayabatilisha kuanzia sasa. Familia yetu hatutaangamia, familia yetu hatutagombana, familia yetu hatutaacha kuelewana, familia yetu hatutaparanganyika. Na amuru kuchawi uliowekwa kwenye familia yetu, kwamba tuamini uchawi na tuamini uganga na tumbee kwenye uganga, leo nakataa, navunja misingi hiyo kwa damu ya Yesu. Walioniwekea misingi hiyo wakanuiza kwa kuchoma udi, wakanuiza kwa kuchoma ubani, wakanuiza kwa kuchinja mnyama, katika jina la Yesu Kristo nabomoa kuanzia sasa. Nabomoa mashauri ya giza juu ya kanisa la Tanzania, mashauri ya giza juu ya watumishi wa Bwana wa kweli, kwa damu na kondoo. Waliokaa mashauri wakapinga na kusema ndimi zao, leo napindisha ndimi zao, napinda ndimi zao, naamuru mashauri yale yarudi juu ya vichwa vyao, naamuru mikuki ile irudi juu ya vichwa vyao, naamuru mishale ile irudi juu ya vichwa vyao, katika jina la Yesu. Waangamie kwa silaha walioitengeneza wenyewe, waangamie kwa upanga waliouchonga wenyewe, waangamie kwa silaha, kwa damu ya Yesu Kristo. Nabomoa kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, nateketeza kuanzia sasa, naondoa jina langu. Hebu ondoa jina lako, ondoa jina lako kwenye kitabu walichokiandika, wameandika na jina lako wakachora wino mwekundu. Hebu ondoa jina lako sasa. Naondoa jina la Injili inayobadilisha, naondoa jina langu, naondoa jina la watoto wangu, naondoa majina ya watoto wangu, naondoa majina ya ndugu zangu, naondoa majina ya watu wa Mungu wa kanisa hili la Injili inayobadilisha, waliowekwa kwenye vifuko za bahari, waliowekwa na kuchorwa kwenye mawe makubwa, chini ya miti mikubwa, kwenye ardhi, kwenye udongo. Nafuta hilo jina, nafuta hilo jina kwenye vitabu vya kiganga, vitabu vya uchawi, vitabu vya magonjwa, vitabu vya uharibifu. Naondoa jina, naondoa jina, naondoa jina, naondoa jina, jina ambalo limehukumiwa, naliondoa jina, navunja hiyo hukumu, natengua hukumu, natengua hukumu. Hata kufa kabla ya wakati, nasema hata kufa kabla ya wakati, hatapoteza muda wake kwa sababu ya kuzunguka huku na kule. Leo nabatilisha, naondoa kuanzia sasa, naondoa kuanzia sasa, naondoa kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, natekeleza kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashata eriamandoroshapa erakapashata eriamadoroboshapa. Naondoa jina hilo, naondoa jina hilo waliolihukumu tayari, naondoa jina hilo ambao umenuiza tayari, naondoa jina hilo waliolitamkia tayari, katika jina la Yesu. Simo miongoni mwa wale watakaopotea, simo miongoni mwa wale watakaoharibikiwa, simo miongoni mwa wao watakaoiacha njia ya kweli, simo miongoni mwao. Nakataa kuanzia sasa, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu inayonipeleka mbali, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu iliyonichota, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu iliyoelekezwa kwangu, nakataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo na amuru kuanzia sasa, damu ya Yesu ilete ukombozi, damu ya Yesu ilete uhuru, damu ya Yesu ilete upenyo, damu ya Yesu ifungue hatima yangu katika jina la Yesu. Rekapashata rematoroboshata eriamashata rababa rekapashata. Naomba kila mmoja usimame sasa. Rakapasheteriamataraba. Nataka niishie hapo kwa leo. Naomba kila mmoja usimame. Naomba kila mmoja usimame sasa. Nataka niombe maombi haya. Raposhata. Tumeangalia chanzo cha kwanza, kutokujitambua. Kutokujitambua, kutokujitambua. Wewe ni nani? Ni chanzo kimojawapo kinachokufanya uchelewe. Pindi utakapojitambua ni nani, utaanza kuona hatua zako zinaimarika na utaanza kuona unaendea ule mji, yale maisha ambayo Mungu ameyakusudia. Funika macho yako, funika macho yako.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya ujumbe huu wa siku hii ya leo. Tazama Bwana, umesema nasi kwa habari ya kupata kwa kuchelewa. Sio mpango wako na sio kusudi lako kwamba watu wako wapate kwa kuchelewa, maana lengo lako wewe si kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Umesema katika neno lako unawapenda wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona, maana utajiri na heshima viko kwako, naam udumuo hata milele. Tena umesema umetupenda upeo, uliupenda ulimwengu wenye dhambi, ukaamua kumtoa mwanao ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninasimama kinyume na hukumu zilizotolewa katika ulimwengu wa roho. Nasimama kinyume na kila hukumu ya mauti, kila hukumu ya adhabu ambayo amehukumiwa mtu huyu apite maisha magumu, apitie magonjwa, apitie mateso, roho za mizimu ya ukoo, roho za mizimu ya kifamilia ambazo zimetumwa kushikilia maisha yake, kushikilia kesho yake. Wamemkausha mwili, wamekausha na kudhoofisha afya yake. Kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume kama mjumbe wa Bwana niliyetumwa jioni ya leo, maana umesema umemtuma Roho wako bila kipimo, nami namwachilia Roho wako katika jina la Yesu. Roho wako namwachilia saa hii na majira haya kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru kila aliyefungwa, kila aliyeshikiliwa, kila aliyelogwa, kila aliyechawiwa, aliyetamkiwa maneno machafu, na amuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Na ziamuru roho za kuzimu ambazo zimetumwa kushikilia mwili, zimetumwa kushikilia afya, zimetumwa kushikilia kazi, zimetumwa kushikilia ndoa, zimetumwa kushikilia huduma, vipawa. Na amuru kuanzia sasa, wewe uliyetumwa kushikilia vipawa, uliyetumwa kushikilia huduma, uliyetumwa kushikilia mwanzo mwema, nasema achia huo mwanzo kwa damu ya Yesu. Mapepo wa kushikilia mwanzo, mapepo waliotumwa kushikilia mwanzo, mapepo waliotumwa kushikilia mwanzo, ninasema na nyinyi kwa damu ya mwanakondoo. Naongea na nyinyi mapepo, ni mashetani nyinyi, mmemchelewesha kwa muda mrefu na amekata tamaa kwa sababu haoni mema, haoni vikitokea, haoni yakifanyika, haoni uponyaji wake, haoni uhuru wake, haoni yeye ni nani. Nami nasimama kinyume kuanzia sasa, ewe pepo mchafu, ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu, na kuapisha kuanzia sasa, wewe uliyeshikilia mwili, uliyeshikilia akili, uliyeshikilia fahamu zake, uliyeshikilia moyo wake, unadunda, unamfanya alipuke kwa hofu. Umemtia hofu, umemtia hofu, umemtia hofu, umemtia hofu, na kuapisha, ewe uliyemtia hofu, ewe mapepo wa hofu, mapepo wa woga, mapepo wa wasiwasi, mapepo wa kujidharau, mapepo wa kujiona hawezi, mapepo wa kujiona hafai, na kuapisha kuanzia sasa, toka, achia, achia milango ya fahamu, achia mikono yake, achia uso wake, achia miguu yake, achia mikono yake, nasema achia. Wewe uliyekaa tumboni, wewe uliyekaa tumboni, umekaa kama mdoli tumboni, umekaa kama mpira tumboni, umekaa kama gololi tumboni, na kuapisha kuanzia sasa, wewe uliyekaa tumboni na kuona umekaa ndani ya tumbo la uzazi, anajihisi mjamzito, anaweza kuwa mjamzito, lakini wewe uliyekaa ndani yake na kunyonga kuanzia sasa na kukausha kuanzia sasa, chomoka ndani ya hilo tumbo, achia hilo tumbo. Umemdhoofisha afya yake, umedhoofisha mwili wake, umekondesha mwili wake, umemfanya apitie mateso, na kuamuru kuanzia sasa, toka, ondoka kuanzia sasa. Ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuapisha kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninakuapisha kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, wewe uliyekaa umejiweka ndani ya mwili wake, unanyonya damu yake, unamdhoofisha mwili, unamfanya ashindwe, ashindwe, mpaka unazuia maombi asiombe, unamwekea usingizi, unamwekea uchovu, unamwekea kushindwa. Leo nimetumwa kwa ajili yake na kuapisha, Ondoka kuanzia sasa, ondoka. Naibomoa hiyo madhabahu, naibomoa hiyo madhabahu, naibomoa hiyo madhabahu, naibomoa hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, kwenye milima mirefu mlikojenga madhabahu kushikilia afya, kushikilia mwili, kushikilia kizazi. Nasema achia uzazi wake, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi, achia kizazi kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu utafaulu, utashinda. Navunja upinde wako, navunja upinde wako, navunja upinde wako, navunja upinde wako, navunja upinde wako. Imeandikwa pinde za mashujaa zimevunjika. Leo navunja upinde wako, ewe shujaa wa familia yao, ewe shujaa wa ukoo wao, shujaa uliyekuja kutesa, shujaa uliyekuja kukausha mifupa, shujaa uliyekuja kuweka afya yake mgogoro, shujaa uliyekuja kushikilia ustawi wake na kuapisha, umemfanya ashindwe kwenda, ashindwe kwenda, ashindwe kwenda, ashindwe kwenda. Mmemfanya asiende kabisa, mmemfanya asimame na amekata tamaa na amechoka, haoni msaada tena. Kwa sababu yenu nyinyi mmemfanya amwone Mungu wake hawezi, mmemfanya amwone Mungu wake hamtetei, na waapisha kuanzia sasa. Toka, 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 ondoka, ondoka kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa. Ewe roho ya ukaufu, roho ya udhaifu, umemwekea udhaifu kwenye mifupa, kwenye misuli, kwenye nyama, kwenye ngozi, umemvalisha mauti. Na amuru kuanzia sasa, navua vazi lenu la mauti mliomvalisha, vazi la udhaifu mliomvalisha, vazi la kifo, vazi la kifo. Nasema hata kufa huyo kwenye mikono yenu, hata kufa, hata kufa ataishi. Natengua hati ya mauti, natengua hukumu ya mauti, natengua kiapo cha mauti, natengua agano la mauti, natengua maneno ya kifo kuanzia leo. Nabatilisha mpango wenu, umefeli kuanzia sasa. Mpango wenu umefeli, mpango wenu umefeli kuanzia sasa. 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 Umefeli kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Ninaagiza eneo lolote la mifupa yake, eneo lolote la kizazi chake, eneo lolote la mwili wake mlioshikilia na kuweka alama ya kifo, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, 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 nabatilisha kisomo kilichosomwa na ubani na udi ukachomwa, mkaleta na picha au jina, mkasoma, mkala, mkanywa, mkacheza, mkaimba, mkasema mmemaliza kazi. Naibatilisha ile kazi, naibatilisha ile kazi, naibatilisha ile kazi, naibatilisha ile kazi. Imekuwa batili kuanzia leo. Ile kazi imekuwa batili kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ile kazi na ule mpango uwe batili kuanzia leo, uwe batili kuanzia leo, uwe batili kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninaagiza haki itendeke, ninaagiza haki itendeke, haki katika nchi, haki katika nchi, haki itendeke, hukumu ya haki itendeke leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mashetani mliokuja kusimamia kiapo, ninawaondoa kuanzia sasa, na kiapo chenu nakivunja na kibatilisha. Mpango wenu umekuwa batili, Mpango wenu umekuwa batili, umekuwa batili kuanzia leo. Kama ambavyo Petro na Yohana, yule kiwete aliyekuwa hatembei tangu kuzaliwa kwake, wakamwombea kwa jina la Yesu, akasimama akatembea. Ndivyo naamuru kwa jina la Yesu, mambo yaliyosimama yaanze kutembea kuanzia sasa. Mambo yaliyolala yaamke kuanzia sasa. Uchumi uliolala, biashara zilizolala, mafanikio kazini kwake, biashara zake, kazi za mikono yake ziamke kuanzia sasa. Tembea. Natoa roho ya uwete, natoa roho ya uwete katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaagiza kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, navunja kifungo cha uharibifu, kifungo cha mauti, kifungo cha akili, na ikomboa akili yake na ufahamu wake kwa damu ya Yesu. Naweka uzima, naweka afya katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi.